Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Simba bwana, Chibu D Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, na tumetoka kukuletea taarifa tatu.
Simba. Okay. Okay.
Tumetoka kukuletea taarifa tatu ambazo zinamhusu Diamond.
Yao.
Aliweza kuelezea bwana kuhusiana na wale watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba bwana, wimbo kuingia trending sio kitu, kupiga maviews wengi YouTube sio kitu chochote kile.
Kweli. Okay. Sio kitu. Sawa sawa.
So akaelezea yeye kwa kusema kwamba bwana, nyie mnajidanganya kwa kusema hivyo kwa sababu juzi hapa tulimsikia Majizo aliweza kusema kwamba kuingia trending YouTube sio kitu.
Okay.
Kwa hiyo Diamond bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanapendelea sana kuingia trending mara nyingi sana, na akitoa wimbo wake usipoingia trending nadhani waga ajisikii wafurahii, au ukiingia trending alafu kacha kuingia namba moja na ni wimbo mpya, kwa kweli aga inamhuzunisha sana hicho kitu.
Mara nyingi. Kabisa. Okay. Okay.
Kwa sasa akaingia kati na kusema kwamba hapana bwana, mtu unapokuwa na views wengi YouTube na pesa ambayo unaipata inakuwa ni kubwa, kwa sababu pale views ni kama vile wateja wako, wanunuzi wako kupitia njia ya utazamaji.
Kweli. Sawa. Okay.
Kwa hiyo Diamond bwana ametoa akatoa tena na mfano kwamba ukiangalia kama wa yake ile ngoma ya wa ambayo amefanya na Koffi ilipokuwa na views milioni 39 aliweza kuingiza kiasi cha milioni 89.
Yeah. Yeah. 89.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba anasema hiyo ni njia yetu Watanzania walio wengi tunapata pesa kupitia nini? YouTube.
YouTube.
Kwa sababu wanunuzi wetu wengi, watazamaji wetu wengi, wateja wetu wa mziki sasa hivi kibongobongo ni YouTube, au sio?
Yeah. Kweli.
Sasa baada ya kusema hivyo akaona haitoshi, akaongeza tena ujumbe mwingine tena ambao unasema kwamba trending.
Okay.
Trending. Akasema neno trending tafasiri yake kwa Kiswahili ni zinazovuma, au sio?
Okay. Kinachovuma.
Au kinachovuma, trending, kimetrend.
Sawa. Okay.
Au wimbo umetrend, manake wimbo umevuma sana.
Umevuma sana.
Anasema ili kivume kinatakiwa kiwavutie watu na kutaka kukifuatilia kwa kukitazama na kukisikiliza,
Sawa sawa.
au sio?
Ili kitu kivume lazima kinakuwa kimewavutia.
Kinatakiwa watu kuvutiwa kwa kutazama ama kusikiliza.
Okay.
Akasema na kama kijana jukumu lako liko mikononi mwako. Anasema ni aidha ubuni ujinga ili watu waufuatilie, au ubuni kazi nzuri ili kwamba ili inavyotrendi ikuingizie kipato zaidi.
Sawa sawa. Majizo yasema kwamba hata wewe ukiamua unaweza kumchukua mtoto wako mkatengeneza mkacheza cheza na kituko nini, mwisho kikatrendi. Kwa maana yake damu vya kijinga kijinga tu vikatrend.
Au vitu vya kijingajinga tu mkafanya vikatrend. Sasa hapa Diamond anasema kwamba kama kijana jukumu liko mikononi mwako, ni aidha ubuni ujinga ili watu waufuatilie, au ubuni kazi nzuri ili inavyotrendi ikuingizia kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kubuni kazi na ikatrendi, basi anapaswa kupongezwa, kuheshimiwa na kusapotiwa zaidi, ili awe mfano bora na wengine nao wabuni kazi nzuri vile vile, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa.
Sawa sawa.
Maana angeweza kuweka video za utupu kwamba maana angeweza kuweka video za utupu pia tena akatrendi kiurahisi sana na kulitia aibu taifa.
Okay. Ah, mwanapo ni hatari sana.
Kwamba maana angeweza kuweka video za utupu ili atrendi, lakini angelitia aibu taifa.
Ya utupu ya trend, okay. Taifa.
Kwa anasema kwamba kama kijana manake lazima ubuni kitu ambacho ni kizuri kikuingizie pesa zaidi kuliko kubuni kitu kibaya, mwisho wa siku kinakuletea hasara, kwa sababu utapata pesa lakini ile pesa utalipa fine.
Kijana. Okay. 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 Kwa mfano hapo anasema kwamba hivi mtu yote anayebuni kitu fulani afu kika trend inatakiwa apewe sifa.
Apewe sifa na asapotiwe.
Kitu na sapotiwe kwa sababu kafanya ubunifu fulani na mpaka amefikia hatua ya kuvuma. Kwa maana yake ameingia kwenye
Ubunifu na ubunifu huo ni mzuri, kwa sababu anasema kwamba na Anatakiwa apewe sifa endapo sasa ametrend na kitu kizuri, lakini vile vile huyo huyo kijana ana uwezo wa kubuni kitu kibaya, akaweka video za matusi za utupu, akatrend kiurahisi, lakini angeliaibisha taifa.
ni mzuri ya. Yeah. Okay. Za utupu nini? Yeah. Inaonekana kwamba huyu jamaa huyu anatokea nchi gani? Ni nchi fulani, Tanzania. Mbona kafanya hivi?
Ndio anakuwa hivi.
Mbona nchi inaonekana haina maadili? Unaona?
Kwa maana yake unapotrend kwa kitu kizuri, maana yake unatakiwa kusapotiwa na kupongezwa.
Nitakiwa kupongezwe, okay, na kusapotiwa kwamba okay, huyu akafanya vizuri sana. Naona hapo kamweka kabida muambatanishe Mbosso namba 1 on trending.
Mwambatanishe Mbosso video yake.
Ana wiki ngapi sasa hivi hapo?
Ina one week.
One week yupo namba 1 pale kang'ang'ania. Zimekuja visanga hapo.
Kwa anatakiwa apongezwe.
Ataka apongezwe kwa sababu ya baikoko yake.
Alikuwa na uwezo wa kuweka video ya utupu.
Anacheza cheza anaruka sarakasi yuko utupu na katrend. Ona jamani, huyu jamani katrend namba 1.
Ikafika namba 1.
Lakini hapo katengeneza ngoma yake ni nzuri hiyo baikoko mpaka sasa hivi wiki nzima. Yamekuja matashiti mengi akina Kajala Paula, watu wakaimbiana nyimbo lakini haijashushwa, zile nyimbo za kushuka zenyewe chini moja moja.
Kwa hiyo manake kwa kusema hivyo Diamond sasa hivi inavyoonekana ni kwamba sasa hivi mavideo ambayo hayaeleweki eleweki kwake ni no.
Mavideo ya
Ya utupu tupu.
ile hakuna shida kufanya hiyo. Sijawahi.
Asi ndio anasema kwamba kwake tutarajie hamna, haitotokea.
Ya hiyo vitu kama hivyo hamna, si ni mtu mzima anajiheshimu. Hata kama wale ambao wote haitaki video za utupu afu unazisambaza mtandaoni. Kama ulipitiwa bahati mbaya. Nimeona kuna nilipita page fulani hivi ya umbea Kenya. Kuna Mkenya mmoja alikuwa anasema, alikuwa amepost Harmonize na akasema kwamba hivi haya mambo wanafanyaga sana wanaume walio wengi, lakini sema tu ile sasa kukamatwa sasa, yani unakuja unajikuta umesahau, unakamatika umepost video kama, lakini anasema ni asilimia kubwa sana wanaume ambao wanatumiaga picha wapenzi wao wakiwa utupu. Akasema sasa jamaa kama ana support, yani kwamba yani ni kawaida sana wanaume kuwatumia wapenzi wao video kama zile.
Unajua wanakuambiaje? Mambo ya faragha ni mambo yako na mpenzi wako, lakini anapokuja public sio mambo yenu tena.
Yeah. Kwa maana yake unakuwa umevunja sheria.
Maana yake sheria inatakiwa ichukue mkanda wake.
Yeah, na wewe na
Kwa hiyo kama una record record ile ibaki huko huko.
ibaki siri yenu
Ila kisha kuja kwa watu, hiyo ni kesi nyingine.
kwa watu wakayaona, inakuwa ni kesi nyingine kabisa. Kwa hiyo maana yake unaingia kwenye kesi ambayo unaingia kwenye kujibu. Mondi nimemuelewa sana ise kwamba tuwasifu watu ambao wanaingia trending kwamba da wamependa hii ngoma yake ni kali, kama ni video, kama ni kitu fulani, kama ni kichekesho, wameingia trending fresh, kwa sababu wanaingia mpaka wa vichekesho wanaingiaga trending, watu wanapiga kina Joto, unaona yuko pale katulia kabisa, sema da kichekesho chake wamekipenda watu, ubunifu wake mpaka watu wamekipenda wakifuatilia watu wengi.
Hata mimi nimemuelewa. Kwa video nzuri.
Kwa maana yake inakuwa wapewe pongezi kama watu wanafanya vitu hivyo. Kwa yuko vizuri, kaongea kitu cha maana sana.
Kweli.
Kwa maana yake mtu anaingia trending tusimchukulie poa. Kajitahidi sana kweli.
Kajitahidi na kafanya kitu kizuri, au sio?
Ambacho watu wameweza kukipenda, wameamua kukifuatilia kwa wingi kabisa.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.